Mwanantala Update.
Watu wawili mkoani Kigoma wamefariki kwa mvua iliyoambatana na radi pamoja na majeruhi watatu wa shule ya sekondari Jihadi iliyoko mkoani Kigoma. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama amesema watu hao ni Yasil Halfani mkazi wa Mlole na mtoto anayekadiriwa kuwa na miaka 10 ambaye hajajulikana mpaka sasa alikutwa amefariki Kibirizi kando kando ya mto.
Mvua kubwa iliyonyesha kwenye mji wetu wa Kigoma iliambatana na radi, na katika kunyesha kwa mvua hiyo basi radi iliweza kumpiga na kumuua kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Yasini Alfani, miaka 18, mkazi wa Mlole. Lakini pia mvua hiyo ilipokuwa inanyesha iliweza kusomba na kumuua kijana ambaye bado mpaka sasa hatujafahamu jina lake na makazi yalipotokea. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka inayokadiriwa 10 alisombwa na maji huko maeneo ya Kibirizi na kukutwa akiwa amefariki maeneo ya Kibirizi kando kando ya mto. Kwa sasa baada ya kuwa matukio yametokea, juhudi mbalimbali zimefanyika kuwasiliana na wananchi ili tahadhari iweze kuchukuliwa zaidi kwa wananchi kwamba sasa waweze kuwasimamia vijana wasitoke na kuzurura ovyo kwa kipindi hiki. Lakini pia mvua hiyo ya jana pamoja na kusababisha vifo vya watu wawili, pia iliweza kuleta madhara kwa kuwajeruhi vijana watatu ambao walikuwa ni wanafunzi, na hawa waliojeruhiwa wanaendelea vizuri baada ya kuwa wamefikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya Maweni. Baada ya matukio haya sasa, kama nilivyosema awali, tahadhari iendelee kuchukuliwa kwa sababu ndio mwanzo wa mvua, ili maafa yasije yakawa ni makubwa zaidi.
Kulikuwa na watoto wenzake walikuwa wanacheza. Baada ya kuwa wanacheza, mvua ikawa imetinga imetinga imetinga. Baada ya hapo mimi nikasikia mkono kama vile kuna ganzi. Upande wa pili nikasikia kuna ganzi. Mke wangu akaniambia hivi, Baba Juma, mbona nasikia nani mguu ni mzito, ni nini? Baada ya hapo mimi nikafanya, mimi nikashuka nikaingia humo ndani. Baada ya kuingia ndani nikauliza, jamani, mmepona? Akasema tumepona, lakini mwingine nikaona yuko chini.
Kuna mwananchi kanipigia simu kwamba majira kama saa 7 kwamba mwenyekiti, kwenye mtaa wako kuna taarifa nimezipata zisizokuwa rasmi kwamba kuna mtu kapigwa na radi. Taarifa hizo nazo nikasema sina. Nikasema basi fuatilia. Nikaendelea kufuatilia, nikapokea taarifa kwamba ni kweli kuna mtu kapigwa na radi maeneo ya VETA.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali, Kigoma.
Mwanantala Update.